Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kujitokeza kulalamika kwa uchungu baada ya mapokezi duni katika nchi ya kigeni. Mtazamaji, kiongozi huyo wa chama cha NARC Bi Martha Karua ambaye pia ni mmoja wa viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja aliweza kusafiri nje ya nchi kwenda Tanzania, huko ambapo aliweza kupata mapokezi duni, huku akilalamika jinsi ambavyo yeye na baadhi ya viongozi wengine wakuu waliokuwa na mkutano mkuu katika taifa la Tanzania waliweza kupewa mapokezi duni, jambo ambalo hajaweza kulinyamazia kamwe na kuchapisha habari kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter akieleza ni kipi ambacho aliweza kukipata katika jiji kuu la Tanzania, hasa baada ya ziara yao katika makao makuu ya EAC jijini Arusha, Tanzania. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, licha Bi Martha Karua kutoweza kufanikisha azma aliyokuwa nayo katika uchaguzi ulioweza kupita, hii ni baada ya kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa kweli ameweza kuendelea kutangaza na kuweka wazi kwamba lazima aweze kupewa heshima kama kiongozi mkuu kutoka muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na mapokezi ambayo hajaweza kumridhisha Bi Martha Karua katika taifa jirani la Tanzania?